Ni ziara ya mafunzo ya udhibiti wa virusi vya ukimwi, ukimwi na magonjwa sugu yasiyoambukiza mahala pa kazi iliyofanywa na watumishi wa Wakala Barabara za Vijijini na Mijini TARURA mkoa wa Dodoma hapa katika eneo la Kolo wilayani Kondoa. Mafunzo haya yaliyofanyika hapa Kondoa na kushirikisha watumishi kutoka wilaya zote za mkoa wa Dodoma kwa maana ya Dodoma mjini, Chamwino, Bahi, Kondoa, Chemba, Kongwa na Mpwapwa yalikuwa na lengo moja tu la kuweka sawa afya ya akili za watumishi hawa ili pindi wanaporejea kazini watimize majukumu yao kwa ufanisi mkubwa, kama anavyoeleza meneja wa TARURA mkoa wa Dodoma, Mhandisi Edward Lomelo.
Tuko hapa leo Kolo, panaitwa Kolo, ni sehemu ya mapango ya Kondoa Irangi. Tumekuja na watumishi wote wa mkoa wa Dodoma kwa ajili ya kuwekana sawa, vichwa vikae sawa. Kuna changamoto sana kwenye watumishi, hususani kwenye masuala ya afya ya akili na nini na kuchoka na nini. Kwa hiyo leo tumeamua tuje tu relax huku ili watumishi at least wakirudi Jumatatu ofisini wawe smart kwenye kazi. Watumishi tunafanya kazi muda mrefu sana. Yaani kwa mfano sisi TARURA tunakuja asubuhi kuanzia saa 2, tunatoka saa 2, saa 3 usiku. Kwa hiyo tukaona ni muhimu sasa kwa kila robo angalau tuwe tunakutana mara moja kwa ajili ya kufanya hili jambo, ili kurefresh akili zikae vizuri na vitu kama hivyo.
Tumeelewana hapo? Sawa. Sasa hapa tuna
Na hapa ni katika eneo la michoro ya miambani Kolo lililopo Kondoa Irangi, ambapo watumishi hawa walipata fursa ya kulitembelea baada ya mafunzo haya.
sehemu za michoro, unaweza ukawa na kapeni kako ukasema na mimi ngoja niache hata kaalama kangu haitakiwi. Tumeelewana hapo? Sawa. Sasa hapa tuna guide wawili ambao tujigawe sasa kwa magrupu mawili.
Michoro hii yenye maumbo mbalimbali ikiwemo ya binadamu, wanyama, uoto wa asili na maumbo mengine tofauti, inasemekana ilichorwa na watu wa kabila la Wahadzabe na Wasandawe walioishi eneo hili kwa takriban miaka 40,000 iliyopita.
Jamii ya Khoisan. Hapa tuna makabila mawili tu ambayo tuna Wahadzabe lakini tuna Wasandawe ambao wenyewe ni hunter gatherers, kwa maana wawindaji, waokota matunda na walina asali.
Naam, hakika ziara hii ni muhimu pia kwa watumishi hawa katika kuweka afya ya akili sawa, kwani kama afya ya akili haipo sawasawa, basi hata utendaji kazi unakuwa haupo sawa, kama anavyoeleza meneja wa TARURA wilaya ya Chamwino ambaye pia ni mwelimishaji rika, Mhandisi Nelson Maganga.
Lengo kubwa la mwaka huu ambalo tuliona tulipe kipaumbele ni kuhusiana na afya ya akili mahali pa kazi. Jambo hili ni muhimu sana kwa sababu mtumishi bila kuwa ameseto au afya ya akili ikisipokuwa sawa, maanake hata ufanisi wa kazi unakuwa hauko sawa. Na ndio maana sisi kama kamati ya mkoa tukiongozwa na meneja wetu tukaona ni vizuri mwaka huu tukasensitize kwa nguvu kubwa katika eneo la afya ya akili. Afya ya akili ndiyo pekee ambayo inaweza kusababisha mtu akaperform vizuri au performance yake katika majukumu yake ikawa kubwa na ikatoa output ya kutosha. Kwa jinsi hiyo sasa tuliona ni vema tukaweka sawa jambo hili, na tumepata mafunzo haya vizuri na mwezeshaji wetu, na kila mmoja wetu naona ameondoka amejisikia vizuri, na watu wengi tumepata feedback kwamba wamepata kitu cha ziada ambacho kitawasaidia kuweza kuhakikisha kwamba kuitunza ile afya ya akili ili kuweza kuwa na performance nzuri katika majukumu yetu.
Mafunzo haya pia yalikuwa na matukio mbalimbali ikiwemo upimaji wa afya za watumishi ambao ni sehemu ya utekelezaji wa mpango wa TARURA, na hivyo ni nafasi nzuri kwa watumishi hawa kupata elimu na kupima afya ili kulinda afya mahali pa kazi, kama anavyoeleza mratibu wa VVU UKIMWI mkoa wa Dodoma ambaye pia ni ofisa utumishi wa TARURA mkoani humo, Ana Baigana.
Tuko hapa leo kutekeleza mpango wa taasisi ambao ni Objective A unaohusiana na masuala ya afya, kulinda afya za watumishi. Lakini tunakuja sehemu kama hizi ili tuweze kutoka kupata attention ya watumishi kama mnavyoona, ili waweze kupata elimu ambayo itawasaidia katika utendaji kazi wa kila siku. Lakini pia tunapata opportunity ya kupima afya.
Kwa hiyo katika kupima afya tunaweza kulinda na kuhamasisha watumishi kulinda afya zao hasa wanapokuwa mahala pa kazi. Lakini pia hii ni mojawapo ya socialization ambayo pia inasaidia kupunguza msongo wa mawazo kwa watumishi.
Ama kwa hakika ziara hii ya mafunzo kwa watumishi hawa ilifana na ilikuwa na maana kubwa sana kwao, kwani elimu walioipata ilikuwa na maana kubwa sana, kwani imewajuza mambo mbalimbali ambayo ni nadra kwa mtumishi kuyapata akiwa mahala pa kazi. Mimi ni Fadhili Akida na hii ni Daily News Digital, Dodoma.